Tangu jana na leo tukishuhudia tukio kubwa kabisa, sherehe ya ndugu yetu mwanetu kujiunga na chama hiki kwa kudumu. Tumshangilie. Namwombea heri na baraka katika maisha yake, kuishi vyema hayo yote ambayo amejifunza ndani ya miaka hii na kuamua mwenyewe sasa kuwa aishi maisha ya kudumu katika shirika hili. Tuombee mito, tuombee na wote wanaohitaji msaada wa sala zetu, ziwaguse huko huko waliko. Tukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Stawi katika mtumishi wako huyu kwa nguvu kubwa zaidi, ili afuate nyayo ya mwanao kwa karibu zaidi. Umjalie afuate daima ukamilifu wa kiinjili, na hivyo aongeze utakatifu wa kanisa na kuimarisha nguvu yake ya kitume. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na
Ingawa alikuwa tajiri, alifanya maskini kwa ajili yenu, ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa. Neno la Bwana.
Baba Askofu msaidizi, sasa tunaanza madhehebu ya kumwita anayeweka nadhiri za daima. Nitamwomba mlezi wake ajongee hapa mbele na amwite yule sista ambaye anaweka nadhiri za daima kwa jina, naye akiitwa ataitika nipo. Atajongea mbele akisindikizwa na wazazi wake ambao watakuja kumtoa kwa kanisa. Karibu mlezi.
Sister Angela Agatha.
Nipo.
Atakuja akisindikizwa na wazazi ambao watamtoa kwa kanisa mbele ya Baba Askofu.
Mimi Baba Modest Donati, Mama Aurea Agustini, tunayo furaha kubwa Mkabidhi mtoto wetu kwa kanisa na shirika la Masista wa Mtakatifu Gemma Galgani. Tunamtoa kwenu kama sadaka yetu ya pekee ili amtumikie Mungu kwa kanisa kwa maisha yake yote. Tunamwombea ili aweze kudumu kwa uaminifu katika wito wake. Amina.
Sasa tufanye hilo ambalo tumesikia katika somo la kwanza. Sister, wabusu wazazi wako, wameshakukabidhi, uende ukakae kwenye kiti. Alafu nyewe mwende kaa kwenye kiti, tubaki na yeye. Asanteni sana, tumepokea sadaka yenu kubwa na ya pekee. Ketini kwenye kiti, kazi yenu imeisha, tunadili naye sisi sasa kwa maisha yake yote. Mwanangu, unaomba nini kwa Mungu na kwa kanisa lake takatifu?
Ninaomba niweze kudumu katika utumishi wa Bwana na katika shirika hili la Mtakatifu Gemma Galgani mpaka kufa.
Wote tuitikie tumshukuru Mungu. Baada ya mahojiano haya kueleza nia yake, atarudi katika kiti chake na Baba Askofu ataendelea na homili.
Pendwa taifa la Mungu, sote ambayo tumejumuika hapa, mapadri, watawa, wazazi na waamini, zawadi ya wito mtakatifu inatoka kwa Mungu. Tunaipokea na kumshukuru Mungu siku zote. Kwa maneno machache sana tumesikia kutoka katika kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza habari iliyokuwa kati ya Eliya na Elisha. Na yenyewe ni hivi: Eliya baada ya kazi zote na unabii wake wote alipoumaliza, Elisha anakuja kuchukua nafasi hiyo ya Eliya. Lakini nini kinachofanyika? Kabla ya Eliya hajapaa, sababu wakati ya manabii tunaambiwa kuwa Eliya alipaa. Kabla hajapaa, wakati ile anapaa, anaambiwa Elisha aende akachukue, avute lile shuka la Eliya, kwa sababu nguvu ndio iko pale. Na Eliya anamtupia hilo shuka Elisha, na Elisha analipokea shuka. Alipolipokea, manake anapokea majukumu mazito ndani ya kanisa, anapokea kazi, anapokea utekelezaji wa hayo mambo ambayo pia Eliya alikuwa akiyafanya. Tamaduni hizi zimeendelea kuwepo katika kanisa hata leo, na ndicho hiki ambacho Sister Angel anakifanya leo mbele yetu kwa kutaka kuishi milele yote. Sasa hivi unarushiwa huo mgolole. Tafsiri zingine za Biblia inasema mgolole, na mgolole ilikuwa ni vazi, ukiangalia mila na desturi hata kwetu wa Afrika, ilikuwa ni vazi la heshima la wazee ambalo huwezi kuketi sehemu yoyote. Kwa Wayahudi ilikuwa hivyo, kama unatoa ushauri au unaongea neno la msingi kama huna mgolole. Ule mgolole ilikuwa ni cheo cha heshima. Kwa leo wewe unapewa mgolole, na huo mgolole unaopewa unarushiwa baada ya kuangalia miaka yote sita kujifunza, au zaidi ya sita kujifunza maisha ya Mtakatifu Gemma Galgani umekusudia kuchukua huo mgolole na uishi nao katika maisha yako yote. Tutakuhitaji utoe ushuhuda wa maisha yako, tutakuhitaji ueleze ndani ya mgolole kuna nini kwa maneno na matendo yako. Na ni hili tu ambalo wote ambao tayari tumekuwa wanachama wa kudumu tunapaswa kuliangalia na kuliishi katika maisha yetu. Kwenye mgolole kuna nini? Au kwenye hilo shuka kuna nini? Humo imefungwa katiba ya shirika la Mtakatifu Gemma Galgani kwenu ninyi. Muirudie vizuri, muisome. Na hasa wewe ulisoma vizuri tena, ulishaisoma miaka mingi iliyopita na umeendelea kuishi hiyo katiba mpaka sasa, na unaamua sasa kuendelea kuishi. Kwenye mgolole imefungwa hiyo katiba. Lakini kwenye mgolole pia zaidi ya katiba imefungwa mwongozo mbalimbali wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani. Pitie vizuri, uelewe, kuelekeze kuwa unapaswa kuishi vipi. Kwenye mgolole pia kuna hizo nadhiri tatu ambazo ni za msingi sana, utazirudia hapa kwa maisha yako yote, na sisi tutakuwa tayari kukusikiliza kuna nini unachokisema ambacho kinatoka katika moyo wako. Kwa usidharau huu mgolole unaotoka kwa Elia kwenda kwa Elisha, ndio mgolole ambao pia wote hao wanakupatia, waliokutangulia wanakupatia, sasa kuvuta kwa nguvu, ukae nao kwa nguvu yote, usaidie kukua. Lakini katika kitabu cha Matendo ya Mitume tumekutana na habari ya maisha ya ile jumuiya ya kwanza. Wanasema kwanza walikuwa wanaishi shirika, hatutilii shaka hapa shirika, uko ndani ya shirika au mpo ndani ya shirika, tunawashukuru hilo, mmefanikiwa. Waliishi pamoja katika kuumega mkate kila inayoitwa leo misa takatifu mnashiriki, na hili na lenyewe tunashukuru sana. Endeleeni kuitikia hivyo. Hivyo ni vitu vya msingi katika maisha ya jumuiya. Jumuiya ambayo inaishi pamoja na inamega mkate pamoja ni jumuiya ya msingi sana. Sasa sio tu kuumega mkate katika misa takatifu, hili ni kubwa na ni la pekee, lakini pia kuumega mkate katika maisha mengine ya kawaida. Mmeguane au mmegeane mikate ninyi kwa ninyi. Ni katika kusema kuwa mjitahidi kuishi kwa umoja, upendo na mshikamano. Mkusanye pamoja kama jumuiya ya kwanza walivyofanya. Shida kubwa tunayopata nyakati zetu, imeingia roho ya ubinafsi, roho ambayo mtu anakusanya peke yake, anakula peke yake. Sio maisha yetu na hayapo katika mwongozo wetu. Sisi tunakusanya pamoja, tunakula pamoja kama jumuiya ile. Sababu jumuiya ile nasema kuwa hakuna mtu yeyote aliyekuwa na uhitaji wa kitu chochote, kwa sababu wote walikusanya pamoja na kila mmoja alichukua kutokana na uhitaji wake. Na hata shida zilipoanza kuingia na kuwashambulia ile jumuiya ya kwanza, na hasa roho ya ubinafsi ilipoingia, basi mitume waliamua kuwachagua mashemasi ili wawafanye hao watu wawe wamoja na kila mmoja apate haki yake. Ndio tukawapata wale mashemasi saba wa kwanza, wakina Stefano akiwa ni miongoni mwao. Kwa hiyo tusiporuhusu roho ya ubinafsi tutaenda vizuri. Tutamegeana mikate na kila mmoja atakula kwa kadri ya hamu yake na tumbo lake. Usile kuliko tumbo wala kuliko hamu. Huo lugha ya kawaida inaitwa ni ulafi.
Kwa tunawaombea, na hasa Sister Angel ni kuombea heri na baraka katika maisha haya, ukikubali kuumega na kula mkate pamoja na wenzako. Usitamani hata siku moja, wala asikuvuruge yeyote katika maisha kwa kutaka kula mkate wewe peke yako au ule wewe na yeye na wengine wasione mnapokula huo mkate. Maisha yenu ni mamoja, mshirikiane, mpendane, mthaminiane. Tutamtukuza Mungu na wanadamu wote tutapata heshima yetu. Namaliza na Injili kwa mfano wa Marta na Maria. Hawa tunajua walikuwa dada zake Lazaro na walikuwa wanaishi kule Betania. Maandiko matakatifu yanatuambia ilikuwa ni umbali kama wa kilomita wa maili 2 hivi kutoka Yerusalemu. Lakini kwa hakika hizo maili 2 ni ndefu sana kutoka kulipokuwa senta ya Yerusalemu, yani kwenye hekalu mpaka hapo Betania. Palikuwa ni karibu tu. Lakini Yesu alitoka akaenda kule. Safari hii hakuwepo Lazaro, alikuwepo Marta na Maria. Marta anajishughulisha na mambo ya nje ili, yani ule ukarimu wa kawaida, ili kumpatia kitu chochote huyu mgeni aliyekuja. Maria amestarehe tu yeye, anasikiliza kile anachokisema Bwana. Marta analalamika kuwa tena amlalamikii, hamuiti pembeni huyu mdogo wake na kumwambia kuwa Bwana, mbona huyu wewe unisaidii, tufanye kwanza ili afu ndio tuketi tuongee naye. Yeye anamwambia wazi wazi pale, anampasulia. Ni kama vile kulikuwa kuna kitu ambacho hakiko sawa kati yao wawili, Marta na Maria. Akampasulia pale pale kwa Bwana, hivi na wewe umekuja tena unaungana tena na huyo na hutaki kushirikiana, kumruhusu tushirikiane, tufanye kwa pamoja. Yesu anamwangalia kwa upendo na kwa tabasamu anamwambia, unahangaika na mambo mengi, kinachotakiwa ni kimoja, na huyu amechagua fungu lililo bora zaidi. Sasa katika maisha yetu tunayoishi sisi, lazima tuunganishe maisha ya kiroho ya Marta na lazima tuunganishe maisha ya kiroho ya Maria. Ndio mambo yetu yatakwenda vizuri. Tukisema tuishi maisha ya kiroho ya Marta tu tukaacha ya Maria, hii itakuwa ni kampuni binafsi ndani, itakuwa ni kampuni binafsi. Lakini tukiishi maisha ya Maria tu tukaacha ya Marta, tutakufa njaa. Nawaomba na kuwaalika tuunganishe zote hizi mbili. Na hata Yesu hakusema kuwa anachokifanya Maria Marta ni kibaya, ila alisema fungu alilolichagua huyu Maria ni bora zaidi, katika maana ya kwamba maisha ya kiroho, maisha ya kupenda masakramenti, maisha ya sala, ya kusoma neno la Mungu na kutafakari ni ya muhimu sana kwetu sisi. Lakini hatuwezi kuacha maisha ya nje yanayotupatia mkate wetu wa kawaida wa kila siku. Lazima hayo na yenyewe tuyathamini. Shida, tabu na mahangaiko katika nyakati zetu, tulio wengi hatupendi kazi za shorba, kazi za mikono. Tunaona kuwa ni laana. Ni kweli Mungu aliitoa kuwa sasa mtakula kwa uchungu kama sehemu ya laana kwa wazazi wetu wa kwanza, lakini tumezaliwa huko, lazima tufanye. Tunaitikia hilo. Na yeyote ambaye hataki kufanya kazi, ndio maana Paulo alisema huyo mtu asile. Kwa hiyo hii contemplative life ni ukweli. Wewe usiseme tu mimi nakaa kanisani sasa unaabudu masaa 24 kwa mwaka mzima. Wewe uko tu kanisani. Hata huko kuabudu masaa 24 utakufa. Nenda ukafanye kazi. Lakini pia huwezi kusema kuwa mimi nafanya kazi, mimi kazi yangu ndio sala. Michezo namna hii ipo sana hii. Kuwa watu wanaruka sala, hawataki kusali, wanasema niko kazini, kazi yangu mimi ndio sala yangu. Mwiko Angelina, Au wamekuzoea kwa jina hilo hilo la Angel. Jitahidi sana, epuka kishawishi cha namna hii. Wewe nenda kasali, lakini pia nenda kafanye kazi. Unganisha haya yote mawili. Tumsifu Yesu Kristo.
Baada ya homilia ya Baba Askofu, sista anayeweka nadhiri za daima atajongea hapa mbele kwa ajili ya maswali kutoka kwa Baba Askofu juu ya nia yake ya kuweka nadhiri za daima.
Ndugu mpendwa, kwa ubatizo ulifia dhambi na kuwekwa wakfu kwa Bwana. Je, unataka kuungana zaidi na Mungu kwa nadhiri za maisha?
Nataka.
Je, wataka kwa msaada wa neema ya Mungu kuishi daima maisha ya usafi kamili wa moyo, utii na ufukara ambao Kristo Bwana wetu na mamaye Bikira Maria waliishi?
Nataka.
Je, wataka kujitahidi sana kumpenda Mungu na jirani kwa mapendo kamili, kwa kufuata Injili, kwa juhudi na kwa kushika katiba ya shirika lako?
Nataka.
Je, wataka kwa msaada wa Roho Mtakatifu kulitumikia taifa la Mungu kwa ukarimu maisha yako yote?
Nataka.
Yeye aliyeanzisha hii kazi njema ndani yako, yeye mwenyewe aikamilishe mpaka siku ya kuja kwake Yesu Kristo.
Amina.
Baada ya maswali hayo kutoka kwa Baba Askofu na sista ameajibu, basi itafuata sehemu ya kuimba litania ya watakatifu wote.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi awajalie baraka na neema zake huyu mtumishi aliyemwita ili amfuase kwa karibu zaidi, na kwa wema wake amthibitishe katika nia yake takatifu.
Tuendelee kusimama na wakati huo basi naomba kwaya tuanze.
Kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi
Na kwa neema yako uweke tayari moyo wa mtumishi wako huyu apate kutakaswa na moto wa Roho Mtakatifu, naye amshushie ndani yake mapendo yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sista anayeweka nadhiri basi atasimama, tuondoe hivyo vifaa. Kisha watakuja mashahidi wawili masista, na tunafuata ni madhehebu ya kuweka nadhiri. Baba Askofu, tunaomba urudi katika kiti chako. Atajongea hapa mbele, tumwekee kiti chake mama makamu wa shirika. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Sister Angela Agata, kwa heshima ya Mungu, napenda kwa moyo wangu wote kujitolea kabisa kwake na kumfuata Kristu kwa karibu zaidi maisha yangu yote. Mbele ya ndugu zangu mliopo hapa, ninaweka mikononi mwako Mama Makamu Sister Florencia Mbeyu nadhiri yangu ya maisha ya usafi kamili, ufukara na utii kwa mujibu wa katiba ya Masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo la Dodoma. Kwa moyo wangu wote ninajitolea kwa shirika hili kusudi kwa neema ya Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Bikira Maria nijitahidi kuwa na mapendo kamili katika kumtumikia Mungu na kanisa.
Mama makamu anapokea nadhiri hizo kwa maneno haya.
Na mimi kwa mamlaka niliyopewa na kwa jina la kanisa ninapokea nadhiri ulizoweka katika shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wa jimbo la Dodoma. Na ninakuweka kwa moyo wote mikononi mwa Mungu uweze kumtolea sadaka ya nafsi yako inayounganika na sadaka ya Ekaristi.
Amina.
Basi nafuata sehemu ya kuweka saini katika fomula ya nadhiri za daima hapo altareni.
Angela Agata aliweka nadhiri za daima.
Simame. Ee Mungu uliyetakasa na kulistawisha kanisa lako, wastahili kusifiwa na viumbe vyote. Kwa maana hapo mwanzo uliumba ulimwengu katika hali njema na ya kupendeza, nawe ulimwengu ulipopotoka kwa dhambi ya Adamu, wewe uliahidi kutupatia mbingu mpya na dunia mpya. Uliwakabidhi watu duniani waistawishe kwa kazi zao. Ulitaka waipatie dunia hii ili wapate kufika mbinguni. Uliwaingiza wanao katika mafumbo matakatifu na kuwakusanya katika kanisa takatifu. Ukawapa karama mbalimbali. Ukataka wengine wakutumikie katika ndoa takatifu na wengine wajihini ndoa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Wawashirikishe wengine mali zao. Wapendane sana kindugu, hata wawe mmoja, wapate kuwa mfano wa ule umoja wa mbinguni. Basi tunakuomba kwa unyenyekevu, umpelekee Roho Mfariji mtumishi wako Sister Angela Agata, ili wafuate kwa imani maneno ya Kristo. Imarisha nia yake na kufanya maisha yake yalingane na mafundisho ya Injili. Ee Bwana, umpe moyo wa kupendana, awe na bidii ya kuwatumikia watu, apate kwa ishara hiyo wazi ya kwamba wewe ni Mungu mmoja na wa kweli, unayewapenda watu wote kwa mapendo yasiyo na kikomo. Ee Bwana, umpe nguvu za kustahimili taabu za maisha, apokee hata sasa mara mia hayo aliyoahidi, na hatimaye apate tuzo la milele. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sasa upende kubariki zana hizi tutakazomkabidhi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Sasa linafuata zoezi la kumkabidhi zana hizo za kitawa Sister Angela Agata. Naanza na pete,
Sister Angela Agata, pokea pete hii, kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwa mchumba wako, upate kukaribishwa kwenye harusi ya furaha ya milele.
Amina.
inafuata taji,
Sister Angela Agata, pokea taji hili lililo ishara ya taji la utukufu utakapovikwa, ukibaki mwaminifu kwa Kristo mchumba wako milele na milele.
Amina.
inafuata tawi.
Sister Angela Agata, pokea tawi hili lililo ishara ya tuzo la ushindi utakalopokea ukibaki mwaminifu kwa maisha yako hadi maisha yako ya wakfu hadi mwisho.
Amina.
Baada ya kupewa zana hizo za kitawa, mama makamu atathibitisha kwa maneno haya.
Tumethibitisha kwamba umekuwa mwanashirika mwenzetu, mwanachama mwenzetu wa shirika la Masista Mtakatifu Gemma Galgani wa jimbo la Dodoma, na tangu sasa utashiriki mambo yote pamoja nasi. Tekeleza kwa uaminifu huduma hii takatifu uliyopewa na kanisa na kufanya kwa jina lake.
Amina.
Baada ya uthibitisho huo, Sister Angela Agata ataimba wimbo Zaburi namba 45 akisaidiwa na mashahidi wake.
Imepaswa na Mwana wa Baba wa milele, zaliwa na Mama Bikira, Mkombozi wa watu wote. Haleluya, haleluya.
Basi ndugu zangu, tunamshukuru Mungu kwa hatua hiyo tuliyofikia. Sister Angela Agata ameshaweka nadhiri za daima na mama makamu amezipokea. Tumshangilie tena. Basi atasimama hapo mbele, kama kuna mataji kwa dakika moja atavikwa, kisha tutarudi katika sehemu yake. Kama kuna taji, kama hakuna basi arudi sehemu yake. Tumshangilie tena. Baba Askofu msaidizi, tunakushukuru sana kwa zoezi hilo. Ndugu waamini, sasa tunaendelea. Basi atakuja kupongezwa hapo mbele na wafuatao: Baba Askofu msaidizi, mapadi walioko hapa altareni, mama makamu ameshampongeza, mashahidi wake, wazazi wake watakuja kumpongeza, wazazi, mama mkubwa wa novisiati kama yupo, sista mmoja wapo aliyeweka nadhiri jana. Niombe masista walezi, mama mwalimu na mama Franka. Basi hao ni kwa uwakilishi tu, wengine baadaye baada ya misa basi tutaendelea na hilo zoezi la kumpongeza siku nzima. Tumsifu Yesu Kristo. Basi baada ya hapo tunaendelea na misa takatifu sehemu ya liturujia ya Ekaristi.
Ila huyu pia ni wa ukoo wa Abrahamu. Siku moja Zakayo alimwambia Yesu, Bwana sikiliza, mimi nitawapa masikini nusu ya mali
Katika shina la Bikira alitakia heri wenye moyo safi, na kwa maisha yake alidhihirisha hadhi ya usafi wa moyo. Alitamani daima kuambatana na mapenzi yako, akawa mtii mpaka kufa kwa ajili yetu sisi. Akapenda kujitoa mwenyewe kwako, dhabihu yenye harufu nzuri kabisa. Amewaweka wakfu watu wanaoacha yote hapa duniani kwa ajili yako, ili wamtumikie adhama yako. Akawahakikishia kwamba watapata hazina ya mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako mkuu. Mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako mkuu.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako. Kwani toka mawio ya jua hata machweo yake, dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na Damu ya agano jipya na la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Twatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Ee Bwana, twatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Ee Bwana.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja, roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na Mtakatifu Gemma Galgani, msimamizi wa shirika letu na msimamizi wa jimbo letu, na watakatifu mashahidi wa Uganda, wasimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Kibozi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Upende pia kumuimarisha huyu mtumishi wako katika nia takatifu. Yeye anatamani kumfuata Kristo wako kwa moyo safi, kwa kutoa ushuhuda wa maisha ya kiinjili na wa upendo wa kidugu.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Na pamoja naye na ndani yake, wewe
Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Mtakatifu Inyasi.
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo nioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Bwana, baada ya kupokea kwa heshima mafumbo ya kimungu na kuomba kwa unyenyekevu, washushie moto wa Roho Mtakatifu watumishi wako hawa waliounganika nawe kama sadaka takatifu, na kuwajalia ushirika wa milele na mwanao naishi na kutawala milele